Njombe. Lakini wakati bado ulimwengu ukiadhimisha siku hii ya ukimwi kote duniani, hebu tuelekee Zanzibar ambapo kijana mgeni Ali Ameir ambaye anaishi na virusi vya ukimwi ameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwawezesha vijana kutimiza ndoto zao ikiwemo fursa ya kupata elimu ya juu. Mwandishi wetu Kuruthumu Ali amemtembelea kijana mgeni na kufanya naye mahojiano, na ifuatayo ni taarifa yake.
Mwenzangu na sitaweza kumsahau katika maisha yangu, kwa maana yeye mpaka kesho, yani nikimuona siwezi yani kukaa naye karibu na siongei naye. Yeye ndo ananiambia wewe unaringa, unajiona, lakini utakufa kesho tu, kwa sababu tayari ashajua kitu gani ninacho. Akasema no, una ukimwi wewe. Sasa kitu kile pale mimi nilikimbia mbio nikamfuata mama, nikamwambia mama, mimi na nini, mbona wenzangu wananiambia na ukimwi? Mamangu akaniambia wewe huna ukimwi, ni maradhi tu ya kawaida. Tena mama akakaa akasema madamu mgeni kishakuwa bora tumwambie. Kwa hiyo mi jambo la kwanza hakuniambia nyumbani, waliniandikia barua nende Mnazi Mmoja. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 11 2006.
Pamoja na mafanikio yote aliyoweza kuyapata, lakini huzuni kubwa aliyokuwa nayo ni kukosa ufadhili wa kusomeshwa elimu ya juu, jambo ambalo ameliomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuliangalia kwa jicho la huruma.
Serikali kwanza, ningependa kusema kwamba watu watutizame kwa jicho la huruma au jicho la furaha pia, kwa sababu kama mimi mwenyewe nikijitizama nimefikia diploma, natamani niendelee digrii. Nimeenda kuomba kule kijijini SOS wanisomeshe, mbia hawana bajeti ya kunisomesha. Kwa maana nikiwatizama wenzangu wanaendelezwa kusomeshwa, bado inaniuma ndani ya nafsi. Mimi nina status maalum, hawanisomeshi. Kwa hiyo kama serikali ina uwezo wa kutusomesha sisi ambao tumesimama, hata wasinisomeshe mimi ambaye tayari na elimu ya diploma.
Faraja kubwa aliyokuwa nayo kwa sasa ni kuwa mama wa familia.
Kwa maana sasa hivi watu wanaishi ambao mmoja negative mmoja positive, na bila mtu ambaye kusema kwamba mwenzake atamwambukiza au vipi. Kubwa ni kufata ushauri wa daktari vile mtakavyoelekezwa vipi muweze kuishi wenyewe. Kwa maana mimi imetokea riski, umekubali kuolewa, nimekubali, sawa, tumeelekezwa jinsi ya kuishi sisi wawili, mimi na yeye. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi na tunashukuru, ila hatujaplani kuzaa, kwa sababu unapotaka kuzaa lazima mkae wenyewe wawili mpange jinsi ya kuweza kuzaa.
Takwimu za sasa zinaonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa upande wa Zanzibar yamefikia 1% kutoka 0.6%, ambapo vijana na wanandoa ndio waathirika wakubwa. Nikiripoti kutoka hapa mjini Unguja, Zanzibar, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.